Sakabrakaziba shandalazo brandalazo likasia bakata ya mani. Sikiliza, listen to me very carefully. Maisha ulionayo leo si kwa sababu nataka. Maisha ulionayo leo si kwa sababu napenda, ni kwa sababu hauna uwezo wa kuingia kisimani wakati maji yanapotibuliwa. Lakini yuko mmoja aliyebeba uwezo wa kukuingiza kisimani. Lakini yuko mmoja aliyebeba uwezo wa kukuingiza kisimani. Ni kweli kwa akili zako uwezi, ni kweli kwa ufahamu wako uwezi, ni kweli kwa namna yako uwezi, lakini yuko mwenye uwezo, yuko mwenye uwezo, yuko mwenye uwezo, yuko mwenye uwezo. Yuko mwenye uwezo wa kukuingiza kisimani. Usijali wamesema nini. Ni kweli kwa namna ya kawaida unaonekana bado uko chini, lakini yuko Yesu kisimani. Anao mpango, anao mpango, anao mpango, anao mpango wa kukitibua kisima leo. Nataka usome andiko hili moja tu, andiko moja tu, mwambie moja tu, sema moja tu la kunitoa kisimani. Yohana 5 mstari wa 7. Yohana 5 mstari wa 7. Librandeleza la bragasi la bragasi. Hii nguvu leo ni ya watu kutolewa kisimani. Haijalishi wamekuloga kiasi gani, hiyo mizimu haina level ya kukuzuia. Hao waganga hawana level ya kukuzuia. Hao wachawi hawana level ya kukuzuia. Mwenye level yuko hapa, mwenye level yuko hapa, mwenye level yuko hapa, mwenye level yuko hapa. Nisomee Yohana. Yohana 5. Yohana 5 mstari wa 7. Anza mstari wa 4. Libasileka. Kuna watu wako hapa leo. Naona maji ni kama yanatibuka, maji yanachemka chemka, maji yanawaka waka. Leo lazima wakuachie mama, lazima wakuachie binti, lazima wakuachie kijana, lazima wakuachie. Hawatakuzuia tena, hawatakuzuia tena, hawatakuzuia, hawatakushika. Wewe ni wa kufanikiwa tu. Soma.
Tasoma katika jina la Bwana.
Aha.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka
Ndio. Anzia sura ya kwanza, mstari wa kwanza, ili tupate story vizuri. Elisa Kabrandi.
Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Aha.
Na huko